Basi asanteni sana wababa wa kivita na historia ya dunia. Asanteni sana wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia. Kwa yote ambayo yuko tayari kutusapoti kwa chochote, iwe ni kwa mawazo, iwe ni kwa chochote alicho nacho, iwe ni kwa ushauri, basi tunamwalika aweze kupiga 0762 15 50 25. Kwa mtu yoyote ambaye yuko tayari basi kwa mawazo, kwa ushauri au kwa msaada wowote ule ambao yeye anaona, basi anaweza akatupigia kwa namba hizo 0762 15 basi 50 25. Ni mimi tena Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Tuko mwezi wa 9 tarehe 5. Namba 5 ni namba mabadiliko. Namba 5 ni namba ambayo siku zote ipo inasimamia mabadiliko, namba mabadiliko. Kwa hiyo ukiona basi wewe ni mtu ambaye una namba 5 ama nyumba yako ina namba 5 au mavitu au umevaa t-shirt ama nguo ya namba 5, fahamu kwamba umevaa namba ambayo inawakilisha mabadiliko katika maisha yetu ya kila siku. Mabadiliko yoyote yale, yawe ni mazuri au basi yawe ni mabaya, lakini namba 5 ni namba ya mabadiliko. Lakini namba 9 ambayo tuko mwezi wa 9 mwaka 2024, nishawaambia namba 9 ni namba ambayo husimama kwa maana kwamba mambo mengi hufika mwisho. Namba 9 ni namba kamili, mambo mengi sana hufika mwisho. Lakini sifa kubwa ya namba 9 ni kwamba ina tabia sasa, kipindi hiki cha mwezi huu wa 9 watu watakuwa wanapokea taarifa za ghafla ghafla. Taarifa za ghafla ghafla ambazo nyingi zitakuwa ni za kusikitisha na nyingine pia zitakuwa ni nzuri, lakini mambo yanapofika mwisho, basi ulimwengu mzima ama familia ama mtu mmoja mmoja anakuwa anapokea taarifa za ghafla ghafla ambazo kidogo zinakuwa ni za kusikitisha. Lakini namba 9 kwa upande mwingine sio namba mbaya, namba nzuri. Sasa nipo mimi Mpoki Buyah Kabina Mwandagasya, tutasema jamani jamani, kama mbinguni, lakini amani iko mbinguni peke yake. Shukrani zangu ziende kwa Shua Boy Mnyama kutoka Dar es Salaam, Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam, Samsoni Elias Andrea kutoka Mpanda Tanzania, mkurugenzi huyu wa Electrical Contractor Company kutoka Mpanda Tanzania. Hao wote ni wazalendo. Lakini pia vile vile ziende salamu zangu pia kwa ndugu yangu Honest kutoka Dar es Salaam, Vladimir Putin, Vladimir Putin ameua watu huko, ameua watu huko karibia 600 katika mji wa Poltava ndani ya usiku mmoja. Kwa hiyo taarifa kubwa kabisa ni kwamba Urusi aliweza basi kuua watu karibia 600, karibia watu 600. Tukio kubwa ambalo limetokea nchini Ukraine, na nafahamu wengi pia mnaweza pengine mkawa mna wasiwasi inawezekana vipi. Kuna moja jengo kubwa tu nchini Ukraine katika mji wa Poltava ama Poltava, kuna jengo kubwa ambalo jengo hilo walikuwa wamejaa pale makachero mbalimbali, walikuwa wamejaa pale wanajeshi mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, ambao mipango mingi ilikuwa inapangwa kwenye ile jengo la Poltava dhidi ya Urusi ama dhidi ya Vladimir Putin, mipango mingi sana. Sasa Urusi alipata kugundua kwamba katika mji wa Poltava kuna jengo kubwa tu ambalo Zelensky anaitumia yeye pamoja na wanajeshi mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya Ulaya ambao wameenda kwa ajili ya kumsaidia Zelensky. Utakumbuka Zelensky anapigana vita sio mwenyewe, yuko pia na mamluki mbalimbali. Umoja wa Ulaya wametuma mamluki mbalimbali kule nchini Ukraine kwa ajili ya kumsaidia Volodymyr Zelensky ambaye mpaka sasa tunavyozungumza ni kwamba amekalia kuti kavu, amekalia kuti kavu. Na niliwaambia ya kwamba vita havina mwenyewe na vita havina macho na vita basi vina tabia ya kuondoka na watu na vita ni uchumi na vita ni teknolojia na vita ni washirika. Lazima wakati mwingine uwe na washirika wa uhakika. Usipokuwa na washirika wa uhakika utawaumiza sana raia wako, utawaumiza sana watu wako ambao wao ni raia wa kawaida ambao hawawezi kuingia vitani, hawawezi kushika silaha ama hawawezi kushika bunduki. Utakumbuka Ukraine ni nchi ambayo ina watu milioni 44, ni watu wengi sana. Milioni bado tunafahamu karibia watu milioni 10 wamekimbia nchi kwa sababu ya vita, na wengine karibia milioni 20 wamekuwa displaced ndani humo humo ya Ukraine, wamekuwa ni wakimbizi ndani ya ardhi yao wao wenyewe. Sasa kifupi ni kwamba taarifa kubwa, kwa sababu sijachambua, nataka nikupe tu dodoso kwamba taarifa kubwa ni kwamba tayari hivi ninavyozungumza ya kwamba katika mji wa Poltava wamekufa wanajeshi watu 600 Hilo ni shambulio ambalo Vladimir Putin amelifanya hivi majuzi katika mji huo wa Poltava, na ni pigo kubwa kidogo kwa upande wa Volodymyr Zelensky, ni pigo kubwa kidogo kwa upande pia wa Marekani, kwa sababu ni tukio kubwa ambalo halijazungumzwa sana, lakini mimi ndo nakwambia kwamba katika mji wa Poltava Vladimir Putin kwa kutumia makombola yake ya masafa ya kati ameweza basi kupiga vibaya huo mji na kuua watu 600, wengi wakiwa majasusi, wengine wakiwa mamluki kutoka sehemu tofauti tofauti. Kitendo hiki kimemfanya Volodymyr Zelensky ang'ake, kimemfanya Volodymyr Zelensky achafukwe na kuhimiza Umoja wa Ulaya kwamba uharakishe iwezekanavyo ili kumpatia basi silaha zile ambazo ni za masafa marefu ama kumpa ruhusa ili aweze basi naye mwenyewe pia kuichachafya basi Ukraine, kuichachafya Urusi. Kwa hiyo mashambulizi yamefanyika makubwa sana, na makombola hayo ambayo Vladimir Putin ameyatumia kuishambulia mji wa Poltava ni kwamba ni thamani yake ni bilioni 28 kwa pesa za Kitanzania. Vita ni uchumi ninavyowaambia kila siku, thamani yake ni bilioni 28 kwa pesa basi za Kitanzania. Na hayo ndio yamesababisha mji wa Poltava na sehemu ambao wanajeshi wa NATO ama mamluki wa NATO na wanajeshi wa Ukraine na wengine kutoka maeneo tofauti tofauti, nimesikia mpaka wanajeshi wa Ufaransa, mpaka Ufaransa, mpaka Uingereza. Ufaransa nasikia ndio taifa ambalo linaongoza kwa kuwa na wanajeshi wengi katika ardhi ya Ukraine. Mfaransa unayemuona huyu ndio taifa ambalo linaongoza kwa kuwa na wanajeshi wengi katika ardhi ya Ukraine, lakini pia wamekutwa na hayo majanga. Taarifa tunazo anza nazo ni hizo kwa siku hii ya leo, kwa sababu hatujapata kuchambua chambua kidogo kwa siku mbili tatu. Ukiona nilikuwa na upload, basi nilikuwa na upload kwa ajili tu kumbukizi. Kuna upload ambazo zilikuwa zimepita, watu hawakupata kuzisikiliza, wakati mwingine huwa wanazirudia. Usije ukashangaa mbona Mpoki unarudia rudia kwa upload. Hapana, tuna upload ili kuweka kumbukizi sawa, lakini hii inayokupa ni nyepe nyepesi, ni nyepe nyepesi kutoka huko ulimwenguni ambako Volodymyr Zelensky amekalia kutikavu, japo ameapa kulipa kisasi, ameapa kulipa kisasi dhidi ya mashambulizi ambayo yamefanywa na Vladimir Putin kwa kipindi chote hicho na kusababisha Ukraine kuingia katika giza nene, katika majanga makubwa mpaka hivi ninavyozungumza. Huyo ndo Vladimir Putin aka jasusi wa zamani wa KGB uko Ulaya Mashariki, na maanisha kituo chake cha kwanza kabisa cha Vladimir Putin kufanya kazi ya kijasusi ya kachoro, akiwa pia kama mlinzi wa mipakani, ilikuwa ni Ujerumani Mashariki kipindi cha vita baridi baada ya vita kuu vya pili vya dunia kuisha. Maanake ni kwamba sasa Ujerumani ilikuwa iko chini, Ujerumani waliigawa katika pande mbili, Ujerumani Mashariki na Ujerumani Magharibi. Ujerumani Mashariki ikawa iko chini ya Urusi mpaka hivi ninavyozungumza. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea huko, na ndio maana Volodymyr Zelensky amewaka sana, anataka asaidiwe. Na kwa makadirio na matumizi ya jeshi la Urusi na Ukraine kwa siku moja, makadirio wanatumia zaidi, Urusi anatumia zaidi ya trilioni, anatumia trilioni kwa mashambulizi anayofanya, kwa mashambulizi anayofanya kwa siku moja. Vita ni uchumi niliwaambia, na vita vina gharama kubwa sana. Kama una uchumi wa kutosha, kama huna pesa za kutosha, usiingie vitani, kwa sababu utapigwa kipigo kile kile ambacho ni kipigo cha mbwa koko. Sikiza makadirio sasa kati ya Urusi na Ukraine kwa siku moja ni pesa kiasi gani ambazo zinatumika? Ni pesa kiasi gani ambazo zinatumika huku Afrika? Huku Afrika nyie mnaendekeza mambo tu ya ajabu, mnaendekeza rushwa, mnaendekeza ushenzi ushenzi, ujinga ujinga, hampo serious, hamjui mbeleni tunaenda kuwaje. Na ndio maana mwisho wa siku sisi wa Afrika kama alivyozungumza Trump 2018 nadhani kama 19, ya kwamba Afrika inanuka, na Afrika inanuka. Afrika ni kama shimo la chooni. Alizungumza Trump kwamba mnapenda sana ngono, alafu mnapenda sana pia, au pia ni wavivu wa kufanya kazi. Sasa jiulize, kwa siku moja Urusi anatumia shilingi ngapi? Jua mavita ni gharama. Makadirio tu ya matumizi ya jeshi la Urusi kwa siku moja ni shilingi trilioni 1 na bilioni 300 kwa siku moja. Kwa siku moja anatumia shilingi trilioni 1 na bilioni 300. Huyo ni Vladimir Putin. Na hizi pesa nazokuambia ni pesa za Kitanzania. Hii ni zaidi ya milioni kama milioni 700, milioni 700, milioni 700 hivi.
Dola za Kimarekani Urusi anatumia kwa siku moja katika operesheni yake maalum ya kuang'oa meno bila ganzi wanajeshi wa Ukraine na mamluki wa NATO. Sasa mpaka trilioni 2 anatumia na bilioni 600 za Kitanzania. Makadirio ya matumizi ya jeshi la Ukraine kwa siku moja, huyo ni Ukraine kwa siku moja tu. Kwa siku moja Ukraine anasemekana anatumia zaidi ya bilioni 780 za Kitanzania mpaka trilioni 1 kwa siku. Hiyo ni Ukraine. Bilioni 780 za Kitanzania mpaka trilioni 1 za Kitanzania inatumika kwa siku katika vita ambavyo vinaendelea huko nchini Ukraine. Ndio maana uchumi wa dunia umeyumba, ndio maana bidhaa zimepanda bei, ndio maana mambo hayaendi, ndio maana dola imeadimika, kwa sababu watu wako vitani, kwa sababu watu wako vitani. Ukitaka pia kujua kwa wiki, kwa mwezi au kwa mwaka, piga hesabu vema utapata majibu yake hapo kwamba kwa mwaka natumia shilingi ngapi. Na sasa hivi ni kwamba Vladimir Putin amezidisha matumizi yake, amezidisha mashambulizi, maana ni kwamba gharama inakuwa kubwa zaidi pale vinavyozungumza. Kumbuka sasa hivi Vladimir Putin amekwenda anatumia mpaka sasa, anatumia nini ile? Anatumia mpaka makombora yenye tani 2, tani 3, tani 4, tani 5. Huyo ni Vladimir Putin. Na yale makombora, kombora moja lenye tani 2 mpaka 5 ni thamani yake ni bilioni 28 mpaka bilioni 30 mpaka bilioni 40 pesa za Kitanzania. Hilo ni kombora moja tu. Sasa maana tunavyozidi kwenda gharama ya vita inazidi kuwa kubwa zaidi. Ndio maana Zelensky inabidi azunguke Ulaya kama hana akili timamu. Inabidi azurure Ulaya kama hana akili timamu ili kuweza kupata msaada, sababu vita ni uchumi na vita vina gharama kubwa sana kuliko wengi mnavyofikiria, na vita vina tabia ya kuondoka na watu. Nimesema basi kama una maoni yote ama kama una chochote ama kama una ushauri wowote, au pia kama unataka kujiunga basi na grupu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, piga 0762 15 50 25, 0762 15 50 25. Tupo sisi basi kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako ni amani amani. Basi kama mbinguni, lakini amani iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amanio hakuna, maeneo mengine basi amanio hakuna. Asanteni sana Wakurungwa, asanteni sana Wanazengo. Huyo ndo Vladimir Putin, na hiyo ndo gharama ya vita. Hiyo ndo gharama ya vita, kwamba vita ni gharama. Lakini mji wa Poltava Volodymyr Zelensky amepoteza wanajeshi 600. Ilikuwa ni mashambulizi ya usiku mmoja tu. Video na picha za eneo la Poltava ambalo limeshambuliwa vibaya nimekuwekeni katika kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, ambako huko ndiko ambako tunafanya chambuzi za kila saa na kila dakika. Lakini masharti na vigezo yanapaswa kuzingatiwa kwa mtu yote ambaye yuko tayari kujiunga na kundi letu. Sisi tupo kwa ajili ya kutoa